Utaunguzwa. We macho unatoa ushahidi juu ya kadhaa, miguu unatoa ushahidi kwamba ulikwenda mahali kadhaa. Mwili utajibu, utasema amenizungumzisha Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuzungumzisha kila kitu. Akiambia hii miti iongee, miti itaongea. Mwenyezi Mungu akiambia upepo iongee, upepo itaongea. Akiambia mawe iongee, ukuta iongee. Mungu ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo pata kujua hii mwili ambao unaiendea mbio hii, wewe unataka kuistarehesha, inakuambia lala, usiamke alfajiri, wewe unalala tu, unaona raha. Inakuambia kula ya haram, fanya mambo ambayo ni kinyume, wewe unakwenda unaistarehesha mwili wako. Hii mwili wako itakwenda kuwa ni adui yako siku ya Kiyama. Na la mwisho, Waislamu, pata kujua kwamba ladha ya maasi ni ndogo sana. Sifikiri mtu yoyote anayeparamia maasi yumo ndani ya kheri ama yuko ndani ya raha. Maasi ni adhabu. Maasi yanamzeesha mtu kabla wakati wake. Maasi yanamtia mtu hofu, na maasi inahatarisha janna ya mtu na uhusiano wake na Mola wake. Wewe usije ukadanganyika kwamba yule mtu ambaye anayelala na yule aliyeamka kwenda msikitini alfajiri, kwamba watu wawili, huyu yuko sawa, amestarehe bwana, amepumzika, amelala, sheitani tena hawezi kumsumbua, wala akiwa kazini usingizi hawezi kumshika. Lakini huyu ameamka alfajiri, atafika kule ataanza kusinzia, amechoka, ameamka mapema sana. Ni vitu viwili tofauti jamani. Usije ukadaika kwamba yule ambaye anayestarehe na mke wake wa halali, ndoa ya halali, kwamba ni sawa sawa na yule mwenye kuzini, kwamba hii ni kitendo kama hii, zinafanana hizi. Hata siku moja haifanani. Huyu mwenye kuzini baada ya zinaa tu, sheitani anamwijia, anaanza kumtia hofu sasa. Anamwambia bwana, hebu nenda ukapime bwana, inawezekana umepata mdudu wewe. Lakini angalia mtu akistarehe na mke wake wa halali, ile utulivu wa moyo unaipata pale pale. Takwimu zinaonyesha, madaktari wanasema mwanamume akistarehe na mke wake wa halali katika njia ambaye namna Mtume alivyofundisha, katika njia nzuri kabisa, akimaliza tu huyu mwanamume anapata usingizi pale pale, analala usingizi ambaye mwanana ya ajabu, huku ameandikiwa thawabu, amefanya jambo la kheri,